Ya vijana. Nguvu ya vijana. Umewahi kufahamu hasa nguvu ya department ya idara yoyote katika kanisa ni nini? Mahali popote kanisa lilipo, iko nguvu kwa kila kiungo. Kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima, kwa mama. Haya makundi yote haya ili yakae katika nafasi zao na kusimama na kutunza uimara wao, ni lazima wawe na kitu kinachoitwa msingi. Msingi. Msingi sio uwezo wa uchumi. Msingi sio elimu, wala msingi sio wingi wa watu. Msingi, nguvu yao haipo, iko kwenye msingi, haipo kwenye elimu, haipo kwenye wingi, haipo kwenye umri au uchumi. Lakini nguvu yetu, tukitaka kufaulu, nguvu yetu lazima iwe katika msingi tuliojengewa. Tukikosa msingi utufaao kuwa nao, tukikosa msingi utufaao kuwa nao, sisi tutafeli. Maandiko yanasema katika Zaburi ule mlango wa 11 mstari ambao umezoeleka sana wa 3, maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ama kwa Kiswahili sahihi twasema misingi ikikosewa, nyumba haiwezi kusimama. Misingi ikikosewa, nyumba haiwezi kuwa na nguvu. Ni muhimu kujua, ndugu zangu, nguvu zetu inategemea sana misingi. Ni ya muhimu. Na sifa ya kitu chochote duniani, ukitaka kujua ubovu wa mtu ni misingi. Misingi. Nyote twatoa tafsiri ya watoto kwamba watoto hawa wamekoswa misingi. Katika kulelewa wamekoswa misingi. Huyu alikuwa na msingi mzuri. Paulo anafungua kinywa anamwambia Timotheo, imani ile uliokuwa nayo katika misingi yake, uliokuwa nayo iliyokuwa kwa bibi yako Loisi na kwa mama yako Eunike. Anatamka misingi. Kwenye misingi, Elim Pentecoste tuna kibarua. Tuna kibarua kwa sababu misingi ikikaa sawa, tuna nguvu nzuri. Kwa sababu kwa ajili ya misingi tutanena mamoja, tutawaza mamoja, tutakuwa wamoja. Tukikosa misingi tutafanana na walevi. Wafalme wa Kwanza na mlango wa 7 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na msingi ulikuwa wa mawe ya thamani, mawe makubwa, mawe ya mikono 10 na mawe ya mikono 8. Kwa nini mawe haya nimeyasoma?
Moja haahirishi mnada.
Mstari nimesoma
Manake moja haahirishi mnada.
nikionyesha ule umuhimu wa misingi. Ninakukokotolea maneno yanayotupeleka kutambua umuhimu wa misingi. Ezra 3:3 na mstari wa 10 pia. Ezra mlango wa 3 na mstari wa 3. Tasoma baadaye wa 10 anasema, wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na za jioni. Hawa wanajenga madhabahu, wanaweka madhabahu juu ya misingi. Maana wangejenga madhabahu haya nje ya misingi, maana wangekuwa hawawezi kuwa na kitu cha kudumu. Ili madhabahu iwe na nguvu, inawekwa juu ya misingi iliyokuwa imekwisha kujengwa.
Ili wapate mahali pa kutolea sadaka. Hawakujenga nje. Hawakujenga nje ya misingi. Walipotaka kujenga madhabahu ya hilo hekalu, walikuja wakajenga juu ya misingi. Msingi ni wa muhimu, nikasema hata wa malezi ya watoto. Na kwa sababu hiyo wakapata mahali pa kutoa dhabihu zao au sadaka zao. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu ya sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Mstari wa 10, mstari wa 10. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi na wana wa Asafu na wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyomwagiza Daudi mfalme wa Israeli. Nje ya misingi kazi nyingine yoyote haikupatiwa nafasi. Nje ya misingi. Fahari ya kanisa la El Pentekoste ni kama tutaweka misingi, msingi mmoja ukawekwa katika kanisa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya watoto, tukawa tumejengewa msingi mapema. Msingi kutoka kwenye msingi, mawimbi hayatuwezi, hayatuwezi. Na katika Zaburi ya 89:14, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako. Maisha na tabia ya Mungu ina misingi katika haki. Ndio maana neno hili inasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako. Kiti cha Mungu kimewekwa, anakikalia kwa sababu hiyo, kwa ajili ya hukumu na haki. Anasema hiyo ndio misingi, huo ndio msingi wa kiti cha Mungu. Na hatuna misingi katika kulea idara zetu, na kwa sababu hiyo tukafikia mahali mkutano kama huu unatupa huzuni. Vitu vyetu vimekuwa dhaifu katika namna ya tunapotaka kutekeleza mikutano kama hii mikubwa kama hii, tunakutana na hali ya taharuki. Naomba unisikilize sana. Hali ya taharuki. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi. Mkutano kama huu unaleta taharuki kwa sababu ya msingi. Tangu mwanzo misingi ikiwa sawa, mkutano kama huu usingeisha. Kwa sababu nchi nzima wanakuja hapa. Tungekuwa tunafanyia uwanjani, tungekuwa tunatafuta ukumbi, tungekuwa tumehamisha mahema pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule wingi. Wachungaji peke yao ni wengi. Amen. Sikiliza nikwambie, kwa kanuni idara hii ya vijana inaanza kulelewa kanisani, sio jimboni, sio makao makuu, kanisani. Na kwa hiyo kama kuna jambo kubwa kama hili, mtu wa kwanza ambaye sisi tutamwona wa kwanza ndio tuangalie nyuma yake kundi ni mchungaji. Hawa viongozi ni wasaidizi wetu. Hawa ni wasaidizi wetu. Sisi tunakuja hapa na vijana. Wachungaji wote Tanzania, kila mchungaji anakuwa ameleta kundi la vijana. Huyu kaja na 20, huyu kaja na 10, huyu kaja na 30. Wale wanaokaa katika majimbo ya karibu ndio watabeba kundi kubwa, kwa sababu gharama yao pia ni ndogo ya kuhudhuria. Na kwa hiyo tungekuwa tunaangalia nyumba hii peke yake, wangekaa wachungaji hawawezi kuisha.
Je, jamii ya vijana tungefanyia wapi mkutano? Lakini kwa sababu tunakosea misingi, jambo la kuandaa mkutano kama huu linakuwa jambo la mkurugenzi anahangaika, alafu mkurugenzi anahangaika, mkurugenzi anahangaika na mwenyekiti au na mkurugenzi wa vijana wa jimbo. Mkurugenzi wa vijana anahangaika na mkurugenzi wa vijana wa maparishi. Wala wachungaji hawajui nini kinaendelea duniani. Wala maaskofu hawajui nini kinaendelea duniani. Inaleta huzuni, inaleta uchungu kwa miaka 70 ya huduma yetu. Lazima tukubaliane kuvunja misingi dhaifu na kujenga misingi mizuri. Tuko hapa tutaongea. Bahati mbaya katibu wetu mkuu yuko safarini kikazi, lakini kila wakati nikifundisha alikuwa sehemu ya kazi yangu. Alikuwa anaandika yale ninayofundisha, na alikuwa baadaye ananikumbusha, tunaweka kwenye mipango, tunapeleka kwa watu. Namna pekee ya kustawi kwa kanisa ni nani anamlea kijana? Ni mchungaji, wala sio askofu wa jimbo. Askofu wa jimbo ni mchungaji. Askofu mkuu kama askofu mkuu anasimama na kanisa moja tu la Antiokia, na nina wajibu kwa vijana wa kanisa la Antiokia, kwa kuwa mimi ni mchungaji kiongozi hapa Antiokia. Na kama ikiwa kila mchungaji amelea kundi lililoko mbele yake, mwangalizi kazi yake ni kumuuliza mchungaji wa tawi lake namna gani maandalizi. Askofu wa jimbo anauliza kwa waangalizi namna gani waraka tu ukienda, kwa kuwa watu wote wanajua kutii na kuwajibika. Kazi yetu ilikuwa rahisi, maana sote tuna misingi katika ujenzi huu, lakini kwa kukoswa na misingi tumepatikana na mapungufu haya yanayotuumiza sana na kutuvunja moyo. Na sasa tunakuta kila mmoja anafanya jambo lake, kila jimbo linafanya lake, kila parish linafanya lake, kila mchungaji anafanya lake. Tunapata wapi nguvu yetu? Tunashindaje kama ikiwa kwa jengo moja kuna misingi 30? Hiyo sio misingi, hiyo ni takataka tu, haiwezi kutufikisha mahali tunapotamani. Tutahubiri maneno ya kuwabariki, maneno ya kuwapendeza, unafiki wala hapana kweli ndani yake. Ikiwa tuna shauku ya kujenga kanisa la Bwana ambalo tutalifikisha mbinguni siku moja Yesu akalipokea, lazima tukubaliane kutambua mapungufu yetu, na lazima tupambane kuyapinga mapungufu yetu, ili tuachane na mapungufu yetu, tuone kwamba tumegundua kwamba tumejenga katika mambo yaliyopungua. Tunaachana kujenga misingi iliyonyooka na kutengeneza kanisa lenye kauli moja ambalo linajengwa likiwa na wimbo moja. Haifai kabisa mchungaji wa kanisa kufanya analofikiria lisilotokana na uongozi. Haifai kabisa mwangalizi wa parish anafanya analofikiria. Mwisho wa siku kuna kiongozi wa vijana au kuna kiongozi wa jimbo au kuna mchungaji fulani haji kwenye kambi hii. Leo kwenye kambi hii tuko hapa kwenye hii kambi, makamu wa askofu mkuu tuko hapa tumekusanyika. Wachungaji wa Askofu Genda wengine wako kwenye mtihani semina fulani, na wenyeji ambao walipaswa kuwa hapa wako kwenye semina fulani, na kule kwenye semina wanahubiri, na walipaswa kuwa hapa. Lakini ni nini? Ni hayo mapungufu ambayo tumeishi kwa muda mrefu, lazima tuchague kuachana nayo. Maaskofu mlioko hapa, nataka msikie ya kwamba kama kila mtu anajenga chake, hicho kimeanguka, hicho kimeanguka. Lazima tujenge kitu kimoja kutoka na hakuna nyumba inayoanzia. Najua ndugu zangu, kinachoanziaga juu ni kaburi peke yake, kwende chini peke yake. Kaburi ndio inaanza, inachimbwa kutoka juu kuja chini. Maisha inaanza chini. Msingi unachimbwa ili ujengwe kutoka chini kwenda juu. Amen. Amen. Ili tufaulu, wachungaji tunawaambia walete Vijana wao ambao siku zote tuliwaelekeza kuwalea, na kama hata hawatawalea hawana. Ili wawe na vijana lazima wawalee, lazima wawajali, lazima wawe na muda nao, lazima wawe na moyo nao, lazima wakutane na viongozi wa vijana katika matawi yao. Kama hatuna mfumo, hatuna chochote. Au hatuheshimu mifumo. Mfumo namna ya maisha ambayo lazima muwe nayo ili kufaulu. Kila mchungaji lazima ajue tunahitaji kulea vijana.